J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Je, unahitaji tangazo la biashara yako au tukio lako? Karibu kwetu AD Promotion. Tunatengeneza matangazo ya makampuni mbalimbali na watu binafsi kwa gharama nafuu sana.
Walimwambia tajiri yetu baili, tajiri kawaonyesha kwa vitendo. Zimeletwa sajili bora kwa pesa nyingi. Limeenda kuchukuliwa jitu linaitwa Ateba. Leo linaanza kazi. Yaani hapa mimi mwenzio nina shauku ya kwenda kumuona nani? Kumuona Christian Leonel Ateba, mchezaji ambaye amebeba majina matatu ya watu wa mpira waliofanya makubwa duniani. Kabeba jina la Cristiano Ronaldo. Kwa hiyo kuna baloni 6 ziko ndani ya kichwa cha nani? Cha Ateba, za Cristiano Ronaldo. Kabeba jina la Lionel Messi ambaye ana baloni bao 9. Kwa hiyo 9 na 6 jumla 10 na ngapi? 14. Baloni bio 14 ziko kwenye kichwa cha Ateba. Alafu amebeba jina la babu yake Christian Ateba ambaye alikuwa namba 9, mfungaji wa muda wote wa ligi ya nini? Ya Kameruni. Alikuwa anacheza Union Douala, timu aliotoka nani? Aliotoka Ateba mwenyewe. Umeelewa? Chuma hicho miaka ya 60 huko. Mwamba alikuwa anatisha Christian Ateba. Umeelewa? Kwa hiyo ana majina matatu ya watu waliofanya mpira. Latin America kuna Messi. Yaani kachukua mabara yote, jinsi za mabara yote. Latin America kabeba jinsi zake kaeka kichwani. Kachukua jinsi za Ulaya za Cristiano Ronaldo kaeka kichwani. Kachukua jinsi za Afrika kaeka kichwani. Kuna bara lingine lina kwenye masuala mpira zaidi ya hayo. Kwa hiyo tuna namba 9 anayejijua. Wao wanachukua takwimu za miezi 4 alokaa wapi? Usma. Chukua takwimu za misimu miwili ambaye alikuwa mfungaji bora mara mbili. Msimu wa kwanza amekuwa top scorer namba 2. Kamaliza na goli 16. Msimu wa pili amemaliza na goli 19. Amekuwa top scorer wa ligi ya nini ya Kameruni. Umeelewa? Akiwa anaitumikia Union Douala, anatoka pale ndo anauzwa anaenda Usma. Na Usma kwenda kutumika kama namba 9, ametumika kama winga wa kushoto, lakini amekuwa top assist wa nini? Wa USM Alger. Amewakuta watu nusu msimu. Yeye ndo kawa top assist, akatoa assist 8 na amefunga goli ngapi? 3 katika mechi 14 alizocheza.
GB 64, speak about kocha.
Fadilu ni hatari. Fadilu wakati Simba tunapigwa chuma 3 na Raja Casablanca, ule mwamba alikuwa kwenye benchi, alikuwa mwalimu msaidizi. Na Morocco inachukua ubingwa. Umeelewa? Msimu wa mwaka jana wale nani? Raja Casablanca anachukua ubingwa. Fadilu ndo alikuwa kocha msaidizi. Sisi tumeenda kumchomoa pale Raja Casablanca. Chuma kinatisha. Umeelewa? Ina maana ni mwalimu ambaye tayari amevaa medali ya nini ya ligi ya Morocco. Ligi ya Morocco sio mchezo. Wydad sasa hivi umemwona anavyosumbuka kwenye ligi. Ukimwona mwalimu anafundisha, mimi namheshimu sana Nasreddine Nabi. Leo kuna watu wanamfananisha Nasreddine Nabi na Gamondi. Ukimwona mwalimu anachukua ubingwa wa Morocco, timu inashika nafasi ya pili Morocco, mheshimu sana. Nasreddine Nabi sio mchezo. Umeelewa? Sio poa. Ligi ya Morocco ni ngumu mno. Ndio ligi namba 2 barani Afrika kwa sasa. Ndio yule mwamba alikuwa anafundisha pale na amechukua ubingwa mwaka jana msimu uliopita. Amevaa medali ya nini? Benchi la ufundi lote kalibeba benchi yake kaja nalo. Amekuja yeye kama head coach Fadilu miaka 43. Amekuja mwalimu msaidizi assistant coach miaka 41. Mwalimu wa viungo miaka 40. Mwalimu wa makipa miaka 39. Kwa hiyo walimu ni benchi la ufundi ni vijana, wachezaji ni vijana, mpaka tajiri wetu ni vijana. Hajafika miaka 45 tajiri. Umeelewa? Na ndio ile nyimbo ile inayosema ya Lava Lava ile, tulikaa kinyonge sana tajiri. Umeelewa bwana? Tulikaa kinyonge. Sasa hivi sasa tajiri ameshafika. Tumepiga sana simu kwa tajiri misimu mitatu. Tajiri alikuwa hapo simu yake haipatikani. Matokeo yake tukampata nyumbani, tajiri amerudi. Sasa hivi tuko na tajiri. Lazima tule tulichokuwa bora, lazima tule bata.
Nimeona katika picha zako nyingi ambazo unazipenda GB 64, Mohamed Hussein Zimbwe amekuwa chaguo lako sana. Hii siri wana Simba wengi wanataka kujua. Ni kwa nini unampenda sana Zimbwe Shabalala?
Hata kompyuta yangu hebu ichukue muangalie nani huyo. Si yupo hapo?
Hata kwenye kompyuta mtazamaji unamuona hapo. Zimbwe Shabalala.
Nampenda sana huyu mtoto.
Tupe siri ya kumpenda Zimbwe.
Umeelewa? Zimbwe Junior kwanza ni mchezaji ambaye anaipenda Simba. Umeelewa? Yaani ile kiukweli. Na ni mchezaji ambaye hajawahi kushuka kiwango. Umeelewa? Tangu aje Simba Zimbwe Junior hajashuka kiwango. Ameletewa manamba 3 bora wengi, lakini wameshindwa kumtoa nani? Zimbwe Junior. Wakija anaongeza dozi. Umeelewa? Hata huyu Valentino Nouma anatakiwa afanye kazi. Akifanya masiara atachezea bench. Atakuwa anaingia dakika 5 ngapi au atakuwa anacheza mechi ambazo sio muhimu. Ingawa ni namba 3 bora ya nini?
Namba 3 bora timu ya taifa nani ya Morocco. Ya nani ya nini ya Burkina Faso. Lakini amekuja amekutana na Chabalala. Chabalala sio mchezo. Chabalala alikuja hapa nani ya Asante Kwasi. Alishindwa kumchallenge nani? Chabalala. Si umeelewa? Chabalala amekuja Gadiel Michael wa moto, anatoka AFCON na timu ya taifa. Ameshindwa kumchallenge nani? Chabalala. Chabalala sasa hivi amekuja Valentino Nouma. Ndio huyu sasa hivi wanasumbuana. Chabalala ashuki kiwango, ni mchezaji ambaye ana morali, anaipenda timu. Kwanza anajua kujitunza. Umeelewa eh? Yeye ligi imeisha, likizo huyo anachukua mkewe Dubai, wanaenda wanatulia. Sala tano unavyomwona yule dogo. Ushawahi kusikia skendo yote ya nani ya Chabalala? Katoroka kambini, sijui kakutwa baa, kakutwa na mwanamke. Hakuna. Chabalala yeye na mkewe tu. Yeye na familia yake. Umeelewa? Kamaliza. Chabalala kimaisha vile vile anajimudu. Anajua kuipangilia mipango yake. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye kichwa chake kimetulia on football, on life, yani katika each and everything Chabalala yuko okay. Ndio maana mimi nampenda sana nini? Nampenda sana Chabalala.
Na ikitokea umpe zawadi, pengine ungempa zawadi gani Chabalala?
Chabalala nitamtafutia zawadi. Sihitaji ni surprise, nikihitaji sasa hivi sawa, yeye atashangaa tu siku pale naenda zangu Bunju pale mazoezini, kuna zawadi tutampelekea sisi kama wana Unstoppable kwa ajili ya kuitumikia Simba. Kwanza ndio mchezaji sasa hivi aliocheza kwa muda mrefu pasipokuwa na tamaa ya kwenda klabu yoyote. Sijui umeelewa? Huu ana msimu wa 10 na kitu yuko ndani ya Simba. Umeelewa? Ni mchezaji ambaye kwanza anajielewa, anajitambua, hayumbishwi. Hapo ana tamaa. Chabalala anaishi katika misingi minne. Msingi wa kwanza anaoishi nao Chabalala ambao mwanadamu anatakiwa aishi nao, kwanza kidogo kikutoshe. Chabalala Simba ina hela yupo. Simba si wameweka wana kitu yeye yupo. Kwa hiyo kidogo kimemtosha, ndio maana hana tamaa. Cha pili, akishikwa na yeye anajishika. Umeelewa? Ndio ile kauli unasema ushikapo shikamana. Simba imemshika na yeye Chabalala ameshikilia Simba yake, na ndio maana kapoa unaoza. Si umeelewa? Chabalala vile vile anaishi katika misingi ya usiishi unavyotaka, ishi unavyoweza. Umeelewa? Ndio Chabalala alivyo. Alafu usimuuze akupendaye. Simba imempenda naye ameipenda, ametulia nayo. Kwa Chabalala anaishi katika misingi hiyo. Na ndio maana tunawaambia wachezaji waishi katika hiyo misingi minne. Kidogo kikutosha, mwige Chabalala, kidogo kikutosha. Ushikapo shikamana. Simba imekushika, ishikilie. Ukiishi katika misingi ya hivi vitu vinne, utoihujumu timu, utakuwa na vitu vya ajabu ajabu. Umeelewa? Si umenipata hapo? Kidogo kikutoshe, ushikapo shikamana, usimuuze akupendaye. Umeelewa? Alafu ishi unavyotaka, ishi unavyoweza, sio unavyotaka. Ukiishi unavyotaka, inayotaka ni nafsi, lakini inayotenda ni nini? Ni roho. Umeelewa? Roho na mwili ndio inayotenda, lakini moyo kazi yake kuhifadhi, kwa sababu mwili wa binadamu umeumbwa na vitu vitatu. Umeumbwa na kitu kinachoitwa nafsi. Nafsi ndio inatamani. Alafu moyo ndio unaenda unaipelekea moyo. Moyo unahifadhi. Moyo ni chumba tu. Hautendi, moyo uko ndani umefichwa. Kazi yake unahifadhi. Alafu roho sasa ndio inayotenda, na ndio maana mtu akifa anatolewa roho. Kwa sababu ndiyo inayotenda. Kwa hiyo liwe zuri liwe baya, moyo ndio unafanya nini? Unaotenda. Roho inatenda. Si umeelewa? Kwa hiyo ndio moyo wa mwili wa binadamu umeumbwa na hivyo vitu vitatu. Kwa hiyo hivi vitu vitatu vinahitaji haya mambo manne. Kidogo kikutoshe, ushikapo shikamana, usimuuze akupendaye, ishi unavyoweza sio unavyotaka. Nafsi ikitaka kula kuku, moyo unahifadhi, nafsi inahitaji kula kuku, roho inakuja inatenda. Sasa kama mwili hauna uwezo wa kutafuta kuku, ndio unakuwa mwizi, unakuwa malaya, utafanya yani utadhulumu mtu kwa sababu unaufuata nini? Unafuata nafsi yako imehitaji nini? Kwa nawahusia wachezaji wangu wa Simba na wana Simba wote tuishi katika misingi ya mambo mangapi? Manne.
Chama alikuwa kipenzi cha wana Simba na alikuwa icon ya Simba. Ameondoka Simba, ameenda Young Africans. Kama GB64, umeumia kwa kuondoka kwa Chama?
Sijaumia. Sijaumia na siwezi kuumia. Ninamkumbuka tu. Umeelewa eh? Yaani kama ex, unapokuwa na ex wako, unamkumbuka kwa yale matendo. Utafikia muda wa kula, utafikia nini nini, utamkumbuka. Umeelewa? Lakini kuumia maana yake kwamba pengo lake huko halijazibwa. Huku kuna mtu anaitwa Debora Fernandes. Kwa jezi Debri ndo ameivaa ile jezi na anaitendea haki, ananipa vitu vya hatari. Sasa hivi Tanzania, East Africa yote inamzungumzia Deborah Fernandez. Yaani fundi ana kila kitu, yaani zile BB tatu za mpira zimekaa. Ball brain, ball balance na ball control, vyote viko ndani ya mwili.
Alafu akili yake inataka na mwili nao unafanya nini? Unataka. Sio akili inataka, mwili unakataa.
Nani huyo?
Juzi kuna wewe bwana. Juzi umemwona kuna mtoto kiungo mmoja alimchukua Chama. Alivyomchukua akili ya Chama ikataka amzuie yule mtoto, lakini mwili ukakataa, mwisho akavuta nini?
Yes.
Wewe ushamwona Debora anavuta jezi. Debora anavutwa jezi, sio avute jezi. Debora alivutwa jezi na Aucho, Aucho akapigwa kadi ya njano, unakumbuka? Alimpeleka chini Aucho, Aucho chali. Yaani ndo tunataka vitu kama vile, akili itake na mwili utake. Ndio maana msimu huu bosi wetu kaamua kutulisha chakula kilichokuwa bora, fresh. Unajua unaweza ukala chakula lakini kwa chakula kimelala kipolo. Lakini bosi anatulisha chakula fresh. Yaani chakula kinapikwa tunakishuhudia, tunakiona pale. Wanaumia sana wanayanga na maneno yangu. Yupo mwanayanga mmoja akakaa pale getini anaumia. Lakini atafanyaje? Anapenda kusikiliza madini ya GB, itabidi akae tu. Umeelewa? Kwa hiyo wachezaji wa Yanga wengi wameshachoka, yani akili zao zinahitaji, lakini mwili unafanya nini? Unakataa. Leo Khalid Aucho akili inataka, mwili unafanya nini? Chama akili inataka, mwili unafanya nini? Mpaka wapate vitimu vidogo vidogo hivi ndo wanaonyesha uwezo wao. Lakini ikikutana na timu inayogongana, timu inayohitaji kitu, mechi inakuwa ngumu kwao. Na ndio maana umeona walitarajia mechi na Kagera ile washinde goli 4. So walikuwa wanasema ligi haijaanza. Wao kwa sababu hawajacheza wameanza vigoli viwili. Sasa haya mechi inayokuja ushinde goli 6 ndio ukae pale juu. Pale hatushuki.
Abadani.
Pale hatushuki abadan abadan.
Hata hiyo dabi ikija,
Nakwambia hatushuki pale.
wanasema kuna dabi.
Dabi iwe nini pale hatushuki. Msimu huu atakayepata sare mimi nampa pointi 3.
Ubaya ubwela.
Baya ubwela. Wewe una Jinchazawa, una Debora Fernandez, una Mukwala. Yaani ndani mtu nje mtu. Akitoka Mukwala anaingia nani? Valentino Mashaka miaka 18. Kuna mchezaji alishawahi kutokea miaka 18. Si hawa na usingizi wa umri. Mchezaji ana miaka 30. Eti mchezaji ana miaka 21 hapo ana mtoto ana miaka 12. Sisi tunafuatilia shehe. Mchezaji unaambua na miaka 21. Kuna mchezaji wa timu moja X anahitajika hitajika, sababu watu wanapiga kelele. Unaambua na miaka 21, lakini kuna picha inatembea kwenye mitandao, kapiga kwenye bango ambalo tangazo lake lilitolewa 2000 na ngapi? 2013. Kwa hiyo alipiga picha akiwa na miaka 8, alafu jitu tunaliona hilo kwa boda boda iko pembeni hapo. Na tutania wewe. Lakini yule Valentino Mashaka yule ni dogo. Mshahara wake Geita alikuwa anachukua mama yake, achukui yeye. Yaani unakaona kabisa kijana bado kadogo. Ndio maana unamuona goli alofunga juzi ile goli umeliona lile goli la tatu. La nne. Unajua mita ngapi ile? Mita 23 kazuia na kulia, katani na kushoto. Umeelewa? Fikirini ya kuua, fikirini Bakari ya kuuona ule mpira. Ana mashuti makali, yani bado unaliona lina nguvu. Yaani wale ndo watoto. Umeelewa?
Umekuwa na bahati na uwanja wa KMC pengine.
Sio bahati, kikosi ni bora. Yaani sasa hivi kikosi kile hata utupeleke Chamazi, utupeleke kwa Mkapa, popote pa.
Uwanja wa Chamazi nasemekana Simba kama amuutaki.
Hatutaki kwa sababu pale sasa hivi hawa jamaa wawili lao moja. Umeelewa? Wana ulozi ulozi fulani, wanaweza wakatuharibia wachezaji wetu. Alafu sasa sisi hatuwezi kwenda kuchezea huko wapi? Mapolini huko Mbande si wapi? Sio watoto wa mjini. Kwani ofisi za Simba ziko wapi?
Ziko Masaki.
Sisi ziko Masaki. Ofisi za upande wa pili ziko wapi?
Jangwani hapo.
Jangwani. Si umeona sehemu yenyewe. Sasa Jangwani na kule wapi wapi Ushuani?
Wanasema hapa ni club lakini kule ni ofisi. Ofisi za mara kwanza za Yanga zilikuwa hapo Posta hapo Salamanda JSM.
Kwanza tuanze kwenye klabu.
Wamerudisha nani wanasema lakini
Tuanze kwenye makao makuu ya klabu. Makao makuu ya klabu Simba wapi?
Msimbazi.
Si Msimbazi. Makao makuu ya hii timu ya pili wapi?
Jangwani.
Wewe unapoona hapa wapi sehemu ambayo ni valuable?
Nielekeze wewe.
Valuable ni wapi?
Msimbazi.
Umeona mziki huu?
Wanasema hamtaki kurekebisha jengo na hata ofisi hazitumiki za Msimbazi.
She, kunywa mtoli, nyama utazikuta wapi chini? Simba anataka kufanya mambo makubwa. Kwanza tunarudisha on the pitch. Alafu ndo tunaanza sasa miundombinu.
Sasa la jengo sasa.
Tunaanza miundombinu. Umeelewa? Ofisi za Simba ziko wapi? Ziko Masaki. Kambi ya Simba iko wapi? Mbweni wapi? Mbweni.
Boko.
Ushuani Boko huko. Umeelewa? Wanapoishi washua. Lakini kambi ya timu pinzani, hii timu nyingine isielewi ni timu gani. Isije nikahitaji ikapata nini, ikapata promo. Kambi yao iko wapi? Kimbiji huko ndani huko. Manyani analia huko. Hasa wachezaji wa Simba we, yani wale wachezaji wa Simba na ubora ule unaweza ukaenda kuweka Mbagala. Simba anakaa huku. Na maendeleo siku zote Mungu amegawa maendeleo siku zote huwa yanatokea kaskazini Yanashuka, yanaelekea kusini. Ukichukua dunia ilivyo, ramani ya dunia, sehemu yenye maendeleo wapi? Kusini au kaskazini? Kaskazini. Kwani Ulaya iko wapi? Siko kaskazini. Ukichukua ramani ya dunia, si unakata kipande cha juu ndo kimeendelea. Katikati hapa kidogo maendeleo yake ya kati. Ukishuka kusini huko hamna kitu. Ukiona kusini kumeendelea, basi ujue wameshuka watu wa kaskazini ndio wamekuja kuishi huku na wameendeleza. Ukichukua Tanzania, Afrika, sehemu iliyoendelea wapi? Si kaskazini.
Sio kusini.
Sehemu iliyoendelea kaskazini kwa Arabu ndo wana maendeleo.
Kaskazini kwa
Umeelewa? Ukija katikati kidogo inashuka West Africa. Huku kusini nchi iliyoendelea ni moja, South Africa, ambapo alikuja nani? Walikuja watu wa Ulaya wa kaskazini ndio wakaja kuendeleza. Ukichukua ramani ya Tanzania, ramani ya Tanzania kwenye maendeleo, maendeleo yanaanzia wapi? Kaskazini ndio kwenye maendeleo. Ukichukua Dar es Salaam, sehemu yenye maendeleo wapi? Kaskazini. Ukichukua wilaya ya nani ya Ilala, sehemu yenye maendeleo wapi? Kaskazini. Kila unavyoshuka unaenda kukutana na Temeke. Ukichukua hata hiyo Temeke yenyewe, sehemu sijui hapa ni masuala ya kimungu hapa.
kuna siri gani kaskazini
Hii ni elimu kubwa sana. Mtafute siku tufundishe hili somo.
Sawa basi malizia kwa wanachama na mashabiki wa Simba neno lolote, malizia GB.
Ndio maana kwanza sisi kutokana na maendeleo yanapatikana kaskazini, ndio maana tukaamua tukakae kaskazini. Na hata timu ambazo zinazoishi kaskazini ndio zimeendelea. Simba si unaona ofisi ziko kaskazini. Simba timu namba ngapi? Namba 7 barani Afrika. Tuko ndani ya 10 bora. Hii timu nyingine zingine zipo hazipo. Azam pamoja na miundombinu yote, lakini ameenda kujipeleka kusini mpaka leo maendeleo hana. Si umeelewa? Kwa wana Simba nawaambia leo tujitokeze twende tukaisupport timu yetu. Na wasiwe na wasiwasi, wanywe mtoli, nyama watasikuta chini. Simba bora msimu huu na ubingwa tunapita nao.
Asante sana.
Asante sana.
Je, unahitaji tangazo la biashara yako au tukio lako? Karibu kwetu AD Promotion. Tunatengeneza matangazo ya makampuni mbalimbali na watu binafsi kwa gharama nafuu sana. Karibu kupata matangazo ya audio, video na matangazo ya picha pamoja na huduma ya MC kwenye matukio mbalimbali, mfano harusi, birthday party, kipaimara na kadhalika. Tunapatikana Kigamboni Mikwambe Maliasili, Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0719178740. AD Promotion, ubora wa kazi yako ni wajibu wetu.